Amen. Amen. Haleluya.
Amen.
Andiko hilo ni kwa juu ya mama kwa kipekee na juu ya wazazi wote kwa jumla. Sababu mama, sijui umepata jibu eh? Bado hujaelewa maandiko. Kipindi ambacho huyu anayosemekana hapo ni kuhani Zakaria. Elohim alikwenda kuonana naye akampatia jukumu la kuishi katika hekalu. Akamwambia kusema kwamba wewe hautakufa mpaka uone mpakaliwa mafuta. Haleluya.
Amen.
Na kipindi ambacho Zakaria alipokuwa na huu unabii, alikuwa ameshakuwa mzee sana, na kaanza kuambia Elohim ya kwamba inabidi sasa nife, sababu kazi yake yeye alikuwa anaishi katika hekalu, alikuwa anaishi madhabahuni. Lakini kwa muda ule, kipindi ambapo Mariamu alipokuwa na ujauzito wa Masia, haleluya,
Amen.
alijifungua. Alipojifungua, baada ya wiki moja akaletwa hekaluni. Amen, amen.
Amen.
Kwenye kitabu cha Yohana, katika desturi ya maandiko matakatifu inatuambia kusema kwamba walikwenda kumpelekea, walikwenda na sadaka. Sadaka ile ilikuwa ya kinda hizi mbili. Amen, amen.
Amen.
Kwa hiyo na hapa hatuna makinda. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo umoja wenu ni Yusufu na wewe ni Mariamu. Na yule ambaye mnamleta hekaluni ndo Hamashia.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Na mwanaye huyu ambaye aliyopo hapa, jina lake anaitwa nani?
Ibrahim.
Abraham. Unajua maana yake? Aba, baba, Raham, mataifa.
Amen.
Haleluya. Maana yake baba wa mataifa mengi. Unaona jina? Jina linajifungua tu yenyewe tu.
Amen.
Aba, baba mpaka aba, aba. Maana yake nini? Maana yake baba. Haleluya.
Amen.
Wa baba mnasikiliza?
Ndio.